Ya, najua hata huyo uliokuwa naye najua anakuchiti, ila tafuta ambaye hakuchiti sana, au sio? Nyimbo za mazishi za wenzetu za wazungu unaweza ukazitumia vizuri tu kumbembelezea demu na akakuelewa safi kabisa, yani mtoto akakuelewa kabisa yani. Hivi imagine unasikia nyimbo kama hii.
It's been a long day without you, my friend.
Safi kabisa, mtoto anakuelewa fresh. Ila njoo Bongo sasa, Bongo nyimbo za mazishi, hata kama hukuwahi kuwa kamanda, hata kama hukuwahi kuvaa gwanda la jeshi, hata kama hukuwahi kuwa mlinzi yani hata mlinzi wa duka, wala hukuwahi kuwa mlinzi hata genge la nyanya, yani utajikuta unasifiwa, unaweza unapewa cheo cha ukamanda. Yani hata kama ulikuwa ni mwizi utajikuta tu na unapewa cheo cha ukamanda. Sasa sijui inakuwaje, nashindwa kuelewa. Hivi imagine unasikia nyimbo za mazishi za Wabongo, hebu sikia kama hiyo. Sio huko tu, hata nyimbo zile ambazo za kumbembeleza yani mpenzi wako yani kabisa, yani zikipigwa yani unasikia da, kweli mwanangu hapa mtoto anakuelewa kabisa, anaweza kaa hata kifuani yani, anaweza kaa hata kifuani yani. Sikia nyimbo kama hiyo. Eh? Njoo Bongo sasa. Ah, matatizo juu ya matatizo yani. Hebu sikia kwanza. Ah, sio tu huko tu, hata huwa tunasema hata nyimbo zile za kuhuzuni, zile za kuachwa, unakuta umeachwa na mpenzi wako. Yaani wazungu bwana wameenda mbali sana. Yaani nyimbo ikipigwa yani hata kama mtu kakuacha yani kama inakubembeleza vile. Hem, sikia nyimbo kama hiyo.
Only know you love her when you let her go.
Safi kabisa yani. Ila Bongo sasa, bado ni matatizo juu ya matatizo yani. Hem, sikia.
Yule mtoto wa jana kanifanya kama sijielewi.
Sio huko tu, unajua wenzetu wazungu wameenda mbali zaidi, hata vinywaji vyao wanavyokunywa vile ni laini. Utasikia mtu anakunywa waini, yani safi kabisa, naye anapokunywa yani inateremka kabisa, unaisikia yani. Ila njoo Bongo sasa, watu wameenda mbali zaidi, wanakunywa hadi milima, utasikia Kilimanjaro. Na wengine wameenda mbali zaidi, wanadiriki hadi kunywa vifaa vya ulinzi, na wengine wanakunywa hadi vifaa vya walemavu. Utasikia gongo na kunywa gongo. Sio huko tu, wengine wanaenda hata majina tunayokuwa tunawapatia watoto tunaangalia mtoto utasikia mzungu yeye mzungu hata kwa majina anapomuita mtoto utasikia anamuita Rodrigo, yani jina zuri kabisa, yani safi kabisa yani. Lakini Bongo huko utasikia mzazi anamuita mtoto eti Masumbuko. Sasa yeye anazidi eti utasikia eti Masumbuko. Yani automatically ukimuita mtoto wako Masumbuko kwa maisha ashapigwa moja bila. Mwingine utasikia eti Tabu, tayari mbili bila. Mwingine Shida, tatu bila. Sasa mwingine kabisa anaenda mbali zaidi utasikia Matatizo. Sasa hivi ushawahi kusikia kweli mzungu anaitwa eti Problem? Yaani jina anaitwa Problem. Ushawahi kusikia kweli hicho kitu? Eti anaitwa Problem. Ushawahi kusikia hicho kitu? Na sio hivyo tu, wazungu wenyewe wametuacha vitu vingi sana, na wametuacha vitu vingi sana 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 sana. Na mtoto kwa mfano akifeli shule, mzazi kabisa anamwambia, "Sorry kid, failing in school is not the end of the world. Let find another job for them to do." Lakini njoo Bongo hapa, picha linaanza tu asubuhi tu, mzee unakuta mzazi anaamka, "Juma, umelala? Ah, umelala mpaka sasa hivi saa 1 sasa hivi, wewe ndio baba hii nyumba eh? Hakuna kula humu ndani, ukitafuta kwako. Hatuwezi kuishi wanaume wawili kwenye nyumba moja. Sasa tafuta kwako kuanzia leo."
Sasa unajiuliza sasa, mzazi kama huyo anamwambia mtoto yaani kile kitu chochote kile ambacho utakachokuwa unakifanya kinakuwa kinaonekana hakina maana. Yaani ukiwa unafanya kitu unaonekana umekosea. Sasa unakuta hata mzazi anaweza kukupa, nenda kalime, kwambia hivi, sasa kama umefeli shule isitoshe kulima tu ndio utaweza kulima, eh? Yaani hata ikipotea shilingi 200 ndani utasikia fulani unasingiziwa wewe, kisa umefeli shule, kisa tu umefeli shule unasingiziwa wewe. Umeona? Kwa hiyo ndio hicho cha kujifunza. Ah, EX wangu najua popote pale ulipo, mimi mwenzangu nilikuvunja moyo, lakini samani yote ni maisha. Ah, ila nakuombea huyo uliokuwa naye akuvunja hata shingo. Unajua kuna sura zingine ukiziona unajua kabisa hivi hazijawahi kupewa true love, yaani zimekomaa kwa kuteswa teswa tu, eh. Afu usiseme wewe eti wewe ni black beauty, wewe ni mweusi tu. Kubali kusema wewe ni mweusi, usiseme eti black beauty. Kuna wale washikaji ambao baada ya kuambia eti mwanangu umerudia nguo, utasikia wanakuambia, oh, mwanangu nilivyoona hiyo shati nikajua ni wewe. Hiyo masiniki. Mwambie mtu kweli tu, au sio? Eh, siku hizi bwana, ukipendeza perfume kidogo, au sio? Mtumba safi, Kiingereza kwa mbali wanakuroga, na sio eti labda wanakuroga wewe chizi au kichaa. Siku hizi wanakuroga unywe pombe. Eh, wanakuroga unywe pombe. Maana unajua nini? Piskali mwisho ni miaka 23. Hiyo wengine ni mishangazi tu. Sio kasema eti labda eti ni piskali, unaona unajiona piskali una zaidi ya miaka 23. Ukishafikisha zaidi ya miaka 23 wewe ni mshangazi tu, au sio? Alafu siku hizi wanaume hatuumizwi sana kwa mapenzi. Siku hizi hata embeti zenyewe zishatuumiza mpaka tumekoma, au sio? Unakuta mtu unaweka kilo sasa, utaumia kati ya mapenzi na kilo moja utaumia, eh? Jamani, jifunzeni Kiingereza, jifunzeni Kiingereza. Mimi juzi kiliniaibisha bwana, nilikuwa na anko wangu mmoja bwana, nilikuwa nimekaa zangu sebuleni, akaja anko, nikamwambia anko, vipi? Safi safi bwana, samahani anko, mimi nimepewa maswali shuleni. Nikamwambia ah, leta bwana, leta maswali au tuyafanye tena. Kwa kuambia, yani mimi sasa naonekana mimi mdude mkubwa, si unajua tena engineer, sasa sio engineer tu, bachelor degree, sio degree tu ya water resource, sio water resource tu, sio end irrigation, sio irrigation, engineering, engineering. Ah, lazima nivimbe, au sio? Ukipata bahati ya kuvimba vimba tu. Shangaa naona sasa anko swali eti anko, ingia ndani ya chandarua kwa Kiingereza kunaitwaje? Nikapiga haraka haraka hesabu nikasema udogo atanizalilisha hapa mbele ya wazazi. Nikamwambia andika internet.
Jesus!
Andika internet. Eh, mimi nitakuja kuwa muumini wa mwisho ukiamini Kiingereza mpaka pale nitakapoona herufi J kwenye neno soja. Eh, swali la pili likaja akasema eti usiniletee za kuleta. Nikamwambia don't bring bring. Andika don't bring bring.
Jesus!
Kiingereza kinadhalilisha jamani, kinadhalilisha. Tujifunze, tujifunze, sio tukadhalilika. Leo unajikuta mtu una elimu kubwa, lakini Kiingereza kinakupiga chenga.